Allahu akbar, Allahu akbar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani fillah, kwa rahma za Mwenyezi Mungu na kwa fadla zake peke yake tuliweza kumaliza kitabu yenye kuangazia makosa katika swala na tahara, na katika darsa ya mwisho tulioeleza ya kuwa tutaanza kitabu kipya na mwandishi si mwingine ni Sheikh Muhammad Saleh Al-Munajjid, na kitabu chake kinaangazia sababu za kupata khushu' ndani ya swala, na ametaja sababu 33, 33 sababan lilkhushu'i fi salah, sababu 33 zitakazokusaidia wewe kupata khushu' ndani ya swala. Ahibati fillah, tukiangazia umuhimu wa khushu' iwe ni kama utangulizi kabla hatujaingia katika kueleza sababu. Allah subhanahu wa ta'ala ameangazia khushu' ndani ya Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha katika Qur'ani akasema, waqumu lillahi qanitin. Kando na hayo pia Mwenyezi Mungu asema, wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in. Kando na hayo Mwenyezi Mungu asema, bismillahir rahmanir rahim, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Kwa hivyo khushu' ni jambo ambalo limehimizwa katika dini yetu pindi tunaposwali au pia katika maisha yetu. Lakini shetani alichukua ahadi kutoka Mwenyezi Mungu ya kwamba tutakuwa ni wenye kupotea. Akaeleza, thumma laatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim. Shetani amechukua ahadi ya kwamba ataweka nguvu na bidii kwetu, atakuja mbele yetu, atakuja nyuma yetu, kuliani kwetu, kushotoni mwetu. Yote shetani yafanya bidii ili tusiwe ni wenye kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Na katika bidii shetani hufanya ni kutuzuia sisi tusiswali, na pindi unaposwali basi atafanya bidii concentration yako na akili yako isiwe pale. Fa inna salata a'zamu arkan ad-din al-amaliya, katika rukni bora au ilikuwa kubwa zaidi katika vitendo vya mwili. Mwili wako lazima uwe ukiitumia katika ibada. Hasa ibada bora waweza kutumia katika mwili wako ni as-salah, a'zam rukn. Kando na hayo, wal khushu'u fiha min al-matalib ash-shar'iyya, na hii swala ambayo ndo a'zam shay waweza kufanya katika swala yako, katika maisha yako na katika ibada yako, hii swala haiwi sawa mpaka iwe na khushu'. Ndio akasema wal khushu'u fiha min al-matalib ash-shar'iyya. Na adui ya Mwenyezi Mungu Iblis akajua ya kwamba tukipata swala na swala yetu iwe na khushu', basi ajua ya kwamba connection yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuwa ni kubwa sana. Kwa hivyo shetani atafanya bidii usiswali, na ukiswali atakufanya usiswali kwa wakati, na ukiswali kwa wakati atafanya bidii usiwe na khushu'. Sasa akishindwa kukuzuia kuja msikitini, basi atahakikisha ukose khushu'. Na khushu' ni akili yako na moyo wako kufungamana na ujue wasema nini na uwe hadhir, uwe present, lakini si ati kama waswali lakini akili iko mbali na fikra zimeenda mbali. Hasa huyu Sheikh, Mwenyezi Mungu amhifadhi na ampe mwisho mwema, ameandika, amefanya research akagundua kuna sababu kadhaa zinazompelekea mtu kuwa na khushu' ndani ya swala, na akazikusanya hizi sababu zikakuwa sababu 33. Hizi sababu 33 labda huhitaji zote, wahitaji mbili tu. Ukiapply mbili tosha utapata khushu'. Ukiapply tano tosha utapata khushu'. Na hii khushu' ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu yalijua na lipo ndani ya moyo. Ahibati fillah, hii khushu' hupatikana pindi ukiwa ni mwenye kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na ukikumbuka ya kwamba wazungumza na Allah jalla jalalu, na hili ni jambo kubwa. Ndipo Rasul sallallahu alayhi wasallam alituonya kwamba shetani atatupiga vita na atahakikisha kwamba khushu' haitapatikana. Qala sallallahu alayhi wasallam, awwalu shay'in yurfa'u min hadhihi al-umma al-khushu', jambo la kwanza katika umma hii watakosa ni al-khushu', hatta la tara fiha khashi'an. Utaona watu wanaswali lakini hakuna mtu swala yake iko sawa. Wanatawadha vizuri, wanarukuu vizuri, wanasema adhkar vizuri, lakini wote ukiangalia akili zao ziko mbali. Ar-Rasul akasema kitu cha kwanza umma wangu watakosa ni khushu' ndani ya swala. Kando na hayo, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kutuhimiza tuwe ni wenye kung'ang'ana katika hii khushu'. Asema salawatu rabbi wasalamu alayhi, khamsu salawatin iftaradahunna Allah ta'ala, iftaradahunna Allah ta'ala, hizi swala tano Mwenyezi Mungu amewafaradhishia. Man ahsana wudhuihin, atakayefanya bidii katika wudhu anapotawadha katika hizi swala, wasallahunna liwaqtihin, akaswali hizi swala tano kwa wakati, wa atamma ruku'ihinna wa khushu'ihin, akawa ni mwenye kutimiza rukuu, akirukuu ya rukuu vizuri na khushu' yake ikapatikana vizuri, kana lahu ala Allahi ahdun an yaghfira lah, huyu Mwenyezi Mungu atamwahidi ya kwamba atamsamehe madhambi. Allahumma ij'alna minhum ya Rabb. Ayuha alahibba, pia katika hadithi nyingine Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ahimiza ya kwamba jaribu hata kama ni raka mbili upate khushu' ndani ya swala. Qala sallallahu alayhi wasallam, man tawadda, atakayetawadha, fa ahsana alwudu, akawa amefanya ametawadha kisawasawa, thumma salla rak'atayn, kisha kaswali rak'atayn, yuqbilu alayhima biqalbihi wa wajhi, akawa katika swala hiyo yaelekea kwa moyo wake kadhalika kwa uso wake. Natija inakuwa ni nini? Ghafara Allahu ma taqaddama min dhanbi, Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake yaliyokuwa kabla hiyo swala. Ayuha almuhibba, Sheikh asema, mwandishi wa kitabu hiki asema, nilipofanya research wa inda albahth fi asbabi alkhushu'i fi as-salah yatabayanu annaha tanqasimu ila qismain. Katika hali ya kufanya research kujua sababu za kupata khushu' ndani ya swala, nikajua zipo katika kundi mbili, imeganyika katika kategori mbili, qismain. Alawwal jalbu ma yujidu alkhushu' wa yuqawwihi, jalbu ma yujidu alkhushu' wa yuqawwihi. Jambo la kwanza ni wewe kutafuta sababu zenye kukufanya upate khushu' na khushu' yako iwe na nguvu. Asema wathani, na fungu la pili, qal wathani daf'u ma yuzilu alkhushu' wa yudhifuhu, na uepukane na sababu ya kukufanya kukosa khushu' na yenye kudhoofisha khushu' yako. Kwa hivyo asema katika research hii nimegundua khushu' ukitaka kuwa nayo, kuwa tayari kufanya mambo mawili. Jambo la kwanza kutafuta sababu za kupata khushu'. Jambo la pili kuachana na kuepukana na sababu yenye kukufanya ukose khushu'. Ukiweza kuja na haya mambo mawili, basi swala yako itakuwa na khushu'.
Allahu akbar, Allahu akbar.